Kwa habari, habari mpendwa, msikilizaji unayesikia sauti hii, habari za hivi punde ambazo zimetufikia ni kuhusiana na taarifa ya ajali kubwa inayomhusisha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika Mashariki pia anayeitwa Prisca Mgarama. Amepata ajali na kupata umauti na wenzake wawili ambao pia wamelazwa katika hospitali huko Vikindu. Ajali hii imetokea maeneo ya Vikindu, mkoa wa Pwani, wakati hao watatu walikuwa wanaelekea kwenye huduma, kwa sababu ni waimbaji wa nyimbo za Injili, walikuwa wanaelekea kwenye kongamano. Kwa hiyo ajali hiyo imetokea na wao walikuwa kwenye bajaji. Kwa hiyo ajali hiyo ikapelekea Prisca kufariki dunia, lakini wenzake waliokuwemo nao kwenye bajaji wawili hao wamepata majeraha makubwa, kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Kwa hiyo habari hii zinakuja kwako na zimeripotiwa na pamoja na viongozi wanaosimamia chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia familia na ndugu wa karibu wameripoti taarifa hii ya kutokea kwa msiba huo unaomhusisha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania anaitwa Prisca Mgarama. Prisca Mgarama ni anaishi Dar es Salaam maeneo ya Tabata, almaarufu kama Dawesti. Lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alianza muda mrefu. Kwa asili Prisca Mgarama ni mkazi wa Iringa, anatokea mkoani Iringa, lakini anaishi Dar es Salaam. Ni mtu ambaye yuko na familia yake, yuko na mume na watoto. Kwa hiyo ameacha mume na watoto, amefariki dunia, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na alikuwa akitubariki sana na nyimbo zake nyingi, lakini moja kati ya nyimbo hizo ni nyimbo inasema "Imani yako unaiweka kwa nani?" Hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa inabariki mamia kwa maelfu ya watu ambao walikuwa wanamsikiliza Prisca. Kwa hiyo tutaendelea kuwajuza habari zingine ambazo kwa yale ambayo yatajiri hapo baadaye, lakini kwa ufupi, kwa habari za awali ni kwamba Prisca Mgarama, mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, hatunaye tena. Roho Mungu aipumzishe mahali pema roho ya marehemu. Amen.